Chaka Bovu, sehemu ya pili. Mwandishi wa simulizi hii ni Bahati Mwamba. Anapatikana kupitia namba za simu 0758 57 36 60. Simulizi Club tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama Simulizi Club. Usisahau kutufollow. Na hapa YouTube tunakusisitiza kusubscribe na kubonyeza kwenye alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata simulizi zetu kila tunapo upload. Sauti inayopenya masikioni mwako ni ya Fadhili Kirundwa. Wasiliana na Simulizi Club WhatsApp kupitia 0743 21 75 23. Dodi Danga alibaki akiwa amesimama na bastola yake mkononi, kando yake kukiwa na watu watatu wakiwa hawana uhai. Damu ilichuruzika miilini mwao na sebule kugeuzwa kisima cha makutano ya mifereji ya damu. Miili yao inaonyesha watu hao walikuwa ni watu wa kazi kweli kweli. Dodi aliongea kwa sauti huku akipiga hatua kuelekea kwa mmoja wao pale chini. Ni watu wa kazi ila hawana akili, Zuki alimjibu huku akimsukuma jamaa mmoja kutokea nje ambaye ni yule alikuwa amepigwa risasi ya bega. Ah, ulifikaje nje? Dodi aliuliza huku macho yake yakitojwa kipande cha mtu. Dodi aliuliza huku macho yake yakitojwa kipande cha mtu kilichokuwa kinajizoazoa chini kwa maumivu. Sipiganagi gizani mimi. Niliamua nikuachie sherehe yako ili nimwahi huyu bwege asije kuunguza utambi, Zuki alijibu huku naye akimtazama yule jamaa. Kwa hiyo hujajihangaisha hata kidogo? Dodi aliuliza huku akipiga hatua na kumkaribia mgeni wao aliyejeruhiwa. Hizi ni sherehe za kufunda mwanamwali, sikuona umuhimu wa kuvuja jasho jingi, Zuki alijibu huku bado akiwa anamtazama mgeni wao ambaye alikuwa katikati yao. Dodi akamfikia yule jamaa na kumtazama kwa makini mkubwa sana. Alipoona anahitaji kujua vingi kutoka kwa yule bwana, akaamua kumchania nguo yake iliyokuwa imeloa damu. Huyu jamaa si Mtanzania, Dodi alitimisha uchunguzi wake kwa macho. Wakati huo Zuki akiwa mbali na pale alipokuwa amesimama awali. Alikuwa akikagua maiti moja baada ya nyingine, na alikuwa akifanya hivyo baada ya kuachania nguo zao na kuacha vifua wazi. Alipomaliza ukaguzi wake, alisimama wima, macho yake akiwa kwa jamaa mwenye jeraha. Upo sahihi, hawa jamaa ni wageni na bila kupepesa ni wenyeji wa Nairobi, Kenya, Zuki alihitimisha utafiti wake. Umejuaje? Kama ulivyojua wewe, ila tofauti ni kwamba nimeona kitu cha ziada kwao. Wana michoro ya panya vifuani mwao, tena wote wanne. Unamaanisha nini? Anamaanisha hawa ni watu ninawafahamu. Ni genge kubwa na hatari hapo Kenya. Wana kila kitu cha kupambana na serikali yao, yani kila kitu. Hatari sana. Kwa haraka haraka nikiangalia, wana jambo hawa huni, tena jambo kubwa sana. Hayakuwa makubaliano yetu haya. Msikilizaji wa simulizi hii ya Chaka Bovu, kama ulifanikiwa kusikiliza simulizi ya Ngoma Ngumu, bila shaka utakuwa unaanza kupata picha. Na kukumbusha kwamba Ngoma Ngumu wakati inaishia, iliishia ambapo Zuki alichomoka Kenya baada ya kufanya uvamizi na kupata zile pleti, akakabidhi kwa watu wake, lakini akaenda kuwapa physical aliwaagizia, na alipochomoka Kenya akarudi Tanzania. Aliporudi Tanzania akamtumia email Dr. Waitara wa kule Kenya. Alipomtumia email yule daktari akawa anamuelezea kwamba namna ya kuweza kuisaidia familia yake namna gani, lakini pia ambavyo serikali inaweza kupata zile plate, kwa sababu yule daktari alikuwa ameingizwa kwenye matatizo. Kwa ile atoke kwenye yale matatizo lazima isaidie serikali kuweza kupata zile plate. Sasa Zuki hapa anajaribu kuelezea namna gani ambavyo anafahamu hao watu, na ndipo anaanza kumwambia mwenzake kwamba hawa jamaa wana jambo, hawa huni, tena jambo kubwa sana. Hayakuwa makubaliano yetu haya. Alikubaliana na nani? Alikubaliana na wale brothers kule Kenya. Tuendelee na simulizi ya Chaka Bovu. Zuki alisema huku akielekea chumbani kwake kwa kasi kubwa sana. Alimwacha Dodi sebuleni akiwa haelewi kilichompagawisha mwenzake kiasi hicho. Dakika chache baadaye miguu ya kuku alirejea akiwa na simu janja, huku vidole vyake vikiwa bize kuandika kitu. Muda mfupi baadaye alienda kumpiga picha yule jamaa na kutuma mahali fulani, uso wake nao ukisadifu kile kilichokuwa moyoni mwake. Fukuto fukuto la hasira, uchungu wa woga na kutojua kitakachofuata baada ya uvamizi ule ambao alifanikiwa kuuzima akiwa na swahiba wake Dodi Danga. Bosi wako ametaka uniambie yote bila kuficha, alimwambia jamaa huku akimuonyesha ujumbe fulani kwenye simu yake. Jamaa akashusha pumzi na ahueni kidogo baada ya kuona ruhusa kwa njia ya alama ya siri zilizotumwa kwenye simu ikiwa mbele yake. Alituma tukuwe. Naam, jamaa lafudhi yake ilikuwa ni halisi kutoka Kenya. Wenyeji hakuwa mbali na ukweli. Najua alituma mniue.
Sababu ndio ninaitaka. Aha. Anataka kukuzima na siri zake. Vyombo vya usalama vya Kenya vimefanikiwa kujua ni wewe uliiba zile pleti za pesa. Wanataka pleti zao na wewe wanakutaka. Zuki alibaki akiwa amesimama huku macho yake yakiwa kwa yule jamaa. Sasa wananitaka nikiwa hai au mfu? Jeshi la Kenya linakutaka ukiwa hai, lakini sisi tunakutaka ukiwa mfu. Anyie tayari sio kitu, Miguu ya Kuku alisema huku akijiandaa kuinua bastola yake, lakini alisita baada ya jamaa kuanza kujichekesha kifedhuli. Wapo hapa kwa ajili yako. Huna pa kukimbilia, huna pa kujificha ili usionekane. Watakuwa kabla ya kesho jioni. Yule bwana aliongea bila kujali, yupo mbele ya watu wawili wenye silaha na muda wote wanaweza kumgeuza kisusio. Sawa, lakini wewe utakuwa kwanza kupatwa na mimi kabla wenzio hawajanipata mimi. Huko hera waambie wenzio kwamba wewe wa kumpata Zuki Gadu ni Mungu pekee. Mwanadamu mwenye huo uwezo hajazaliwa, na akizaliwa atakuwa tayari nimeshaga dunia. Miguu ya Kuku alisema huku tayari akiacha risasi ilienda kutoa vyema kifuani kwa mgeni yule ambaye ilimbwaga chini na kuondoa uhai wake. Tuondoke hapa. Hapa tufai kabisa, Zuki alimwambia Dodi huku akianza kupiga hatua kuelekea mlangoni. Hao tutozea hapa. Hii nyumba ina mfumo wa kujilipua na tayari nimeshawasha huko chumbani. Dakika 8 zijazo hapa patabaki majivu, alijibu huku akiwa mlangoni kwake, ambapo nyuma yake alifuata Dodi Danga ambaye hakukumbuka kubeba koti lake wala tai. Alichojali kwa wakati huo ni kuhakikisha haachwi na swaiba wake ambaye alikuwa anajua mambo mengi wakati huo. Walipofika nje moja kwa moja alipanda kwenye gari lililokuwa nje ya nyumba, dereva akiwa ni Zuki Gadu ambaye alionekana kuwa na haraka na mwenye umakini wa hali juu. Akaondoa gari kwa kasi na kuingia barabarani, huku nyuma akiacha mlipuko mkubwa. Bob Rando, Zuki aliita baada ya simu yake kupokelewa. Aliyeitwa aliitika. Tumeamshwa usingizini. Kila mtu kuanzia sasa anatakiwa kuwa macho, na kwamba unuse harufu yangu kila muda na uhakikishe unasafisha ushuzi wangu kama ikibidi. Alitoa maagizo na kukata simu huku akimpa jukumu rafiki yake kipenzi Bob Rando la kuhakikisha anaondoa maiti au lolote baya atakalokuwa amelitenda mahali na kuliacha. Kuna gari nyuma ipo moto sana, Dodi alimwambia Zuki ambaye alikuwa akiendesha huku akizungumza na Bob Rando. Nimeiona, ngoja tuonekane wapita njia, Zuki alisema huku akianza kwa makini na uendeshaji wake. Sasa ni saa 8 kasoro na hii barabara nadra sana kuna gari nyakati kama hizi, Dodi alisema huku akianza kwa makini zaidi ya mwanzo. Gari ile ilikuwa inaendeshwa kwa namna ya ajabu kabisa. Unaona hilo sereka sereka huko nyuma? Dodi alimwambia Zuki akiwa bado anatazama nyuma kwa kutoa kichwa dirishani. Hawa jamaa haogopi kabisa kupata ajali. Unawezaje kuhama upande mmoja na kwenda mwingine huku ukiwa kasi namna hiyo? Zuki alisema huku naye akiwa makini kutazama Saidimira upande wake. Mirungi imekaa kichwani mwao, wanajali kuona damu tu hata kama itatoka mwilini mwao. Jiandae, tunashukia hapa, Zuki alisema huku akikanyaga breki ya gari ikasimama kwa kusugua tairi kwenye lami. Baada ya gari kusimama hakuna mbali zuba, wote wawili walishuka kwa kasi huku bastola zao zikiwa mikononi, macho yao yakiwa makini kutazama gari waliokuwa wanaitilia shaka. Tunaingia kwenye huu mtaro na tutarudi nyuma kwa kasi. Kwa mwendo wao ni ngumu sana kuzingatia mtaro huu wenye kina kirefu cha kutosha kuficha migongo yetu, Zuki alisema huku haraka akiwa amesharukia kwenye mtaro wa maji machafu uliojengwa kando ya barabara. Hakukuwa na maji machafu zaidi ya uchafu wa pita njia na nyasi za kuranda. Kama walivyokuwa wamekubaliana ndivyo walivyofanya. Kasi yao ilikuwa kubwa kuelekea upande waliokuwa wametokea, na wakipishana gari ikaenda kule wao walipotokea na kuliacha gari lao barabarani. Gari walioitilia shaka ilienda kusimama nyuma ya gari la kina Zuki Gadu. Wakashuka watu sita, wote wakiwa wamejihami kwa silaha bila kuuliza la kukagua gari. Wakaanza kumimina risasi nyingi kuelekea ndani ya gari, na muda mfupi eneo lile likawa sehemu ya takataka ya kutunza risasi, huku baruti ikinuka maeneo hayo. Wajinga kweli, wametumwa kuua tu, Zuki alisema huku akiinuka kidogo na kutazama kichwa kwa kinaendelea. Wapo sita na SMG ziko mikononi mwao, alimwambia Dodi. Wewe baki hapa hapa kwanza, tutawapiga kwa kutanua barabara, alimwambia Dodi, huku wakati huo akiruka na kutoa pande wa pili barabara. Bastola yake ikiwa tayari imeshatema risasi mbili ambazo ziliacha madhara kwa wale jamaa ambao alikuwa amempa mgongo. Wakati wao wanageuka na kukabiliana na mtu alianza kuwashambulia. Zuki alikuwa anakimbilia upande wa pili wa barabara huku akiacha risasi moja kwa mpangilio. Wale jamaa bila kujiuliza walianza kurusha risasi kumwelekea, huku akianza kumfuata na kukimbia, huku akisambaa barabarani kwa lengo la kutaka kumwahi Zuki ambaye alikuwa ameshafika kwenye ukingo wa barabara. Daudi alitoka pale alipokuwa na kurukia kwenye kingo za barabara, bastola yake ikiwa tayari imeshakuwa risasi moja ambayo ilienda kutoka kwenye kifua cha mmoja wale jamaa ambao walianza kuhaha baada ya mtu wa pili kujitokeza, huku wakiwa wamepoteza watu wawili na kubaki wanne. Wakati wataka kujigawa ili wakakabili wale jamaa, wakajikuta wakiacha mwanya na kudhibitiwa kirahisi sana na kutana risasi nyingi zilizomfikia kila mmoja kwa wakati wake. Wakati wao wanaenda kutana na muumba wao, Dodi na Zuki Gadu walikuwa wanakutana katikati ya barabara. Washenzi wale. Kwa hiyo ndio wamekuja kuniondoa hapa duniani, Zuki alimwambia Dodi huku akipiga hatua kuelekea alipokuwa gari. Ndugu yangu, kwa hiyo tunafanyaje sasa? Kuna mambo mawili nayawaza kabla ya kuamua nifanye nini. Kwanza ni serikali yangu ambayo najua kuanzia sasa hawatalala hadi wahakikishe wanajua chanzo cha hawa wahuni wa Kikenya ambao wapo hapa na wanafanya nini. Na wakishajua na maana watanimulika kwa taa zao kali, nitaenda jela. Lakini swala la pili ni hawa jamaa. Sijui wapo wangapi hapa mjini, wamejipanga vipi kunikabili. Endapo hili la kushambulia litakuwa limeshindikana, ukiona masuala yote hayo utagundua ni mazito na ni ngumu mimi kuyahimili kwa wakati mmoja. Lakini kubwa zaidi, najua unajua ya kwamba moja kanuni yetu ni kutoruhusu kucheza mchezo tukiwa uwanja wa nyumbani. Hivyo ni lazima nihamishe uwanja, na kama watataka watanifuata tena na huko tutajuana. Kifupi ni kwamba mimi nakimbia nchi. Zuki alimaliza kuongea. Umeshawaza sehemu ya kuelekea? Bado, alijibu. Wakati huo huo simu yake ilikuwa inaita na mpigaji alikuwa ni Bob Brando. Sema Bob, serikali imekubali ombi la Wakenya kuwekea vikwazo. Kuanzia sasa unasakwa nchi zote mbili, na ukikamatwa bila shaka unajua unaenda magereza ya Kenya. Hali ni mbaya sana. Bob Brando alimpasha habari mbaya kabisa. Alitulia kidogo pasipo kusema kitu. Akashusha pumzi taratibu huku akili yake ikifanya kazi maradufu. Naweza kusafiri usiku huu? Alimuuliza Rando. Nilijaribu kutafutia nafasi lakini wenyetishaji wamenipa ukweli kwamba kila kitu kina maelezo yako na kila askari wa uwanja ana picha yako. Kibaya zaidi ni kwamba wampige marufuku ndege binafsi kuruka na abiria mmoja kwa usiku huu. Mambo ni magumu sana. Tulijisahau sana. Tusirudie tena kwa vizuri namna hii. Zuki aliwapa wenzie tahadhari huku akiondoa gari yao ilikuwa na matundu kila upande. Risasi zilichakaza na kuifanya sitamanike tena, lakini kwao haikuwa jambo kubwa. Walichojali ni wao kuondoka eneo hilo kabla polisi hawajafika. Twende kwa Bob muda huu, alisema huku akiongeza mwendo, na wakati huo ilikuwa inaelekea saa 9 kasoro usiku. Mwisho wa sehemu ya pili ndio mwanzo wa sehemu ya tatu.